Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi ameona hapana.
Hawezi akakaa kimya kwa sababu ye pia ni mshikaji wake, ni rafiki yake na Hamisa.
Ya.
Ya, ni rafiki yake sana tena sana. Siku hizi tunaona makomenti yanazidi kuwa mengi, huyu Hamisa akifanya kitu fulani anapongezwa. Kwa hiyo maana yake wana ushikaji fulani hivi, ushikaji mzuri
Kweli. Kati yake Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobeto.
na Hamisa.
So tunafahamu kabisa kwamba toka jana bwana, kuna hii series ndefu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobeto pamoja na mtoto wake ambaye ni Dylan, D Dylan. Huyu mtoto bwana, jana kulizuka na gumzo kubwa mitandaoni baada ya Jaguar. Huyu ni mheshimiwa kutoka huko nchini Kenya, baada ya kumposti, yani msanii pia, baada ya kumposti huyu mtoto wa Hamisa Mobeto ambaye ni D Dylan.
Ni msanii pia.
Na kama tunavyofahamu kabisa kwamba kuna tetesi kipindi cha nyuma zilitokea kwamba yule mtoto bwana ambaye ni wa Hamisa Mobeto wa kiume, ambaye huyo huyo ambaye anadaiwa kwamba ni wa Diamond, ilisemekana kwamba ni wa Jaguar. Kwa hiyo jana baada ya Jaguar kumposti, kwa kweli mambo yalikuwa ni mengi mitandaoni, yalizungumziwa sana, na sasa hivi tumetoka kukusogezea moja kati ya jumbe mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea kutrend na kutapakaa mitandaoni, tukaona wai mwana Together azikose hizi, ndio maana tukaweza kukusogezea kwa wakati kabisa. So Mange Kimambi kama tunavyofahamu kwamba ni rafiki mkubwa wa Hamisa Mobeto, ameona haiwezekani nikae kimya, inabidi niingilie kati ile swala, kwa sababu tunaona mauzauza kwenye familia ya baba wa mtoto ambaye ni Diamond Platnumz, design kama bibi mtoto au bibi, manake huyu ni mama mzazi wa Diamond ambaye ni bibi mtoto halali wa mtoto wa Hamisa Mobeto. Kwa bwana yeye amesusia ameacha kumposti. Maanake hajamposti kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anaposti tu vitu vingine, anaposti akina Tiffah, anaposti Nilani, anaposti wala akina NJ, lakini Dylan design kama bibi wa mtoto amestukia game. So hatuelewi ni nini sababu, lakini Mange Kimambi na yeye pia ameibuka na lake bwana. Ameweza kuposti picha ya mtoto kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo inaonekana. Inavyoonekana ni kwamba jana mwanadada Hamisa Mobeto alikuwa amejipanga, au sio?
Sana. Jana alikuwa amejiandaa vya kutosha, maana mapicha picha ni mengi sana. Na mtu anabadilisha, anapiga picha akiwa na dress code hizi, baadaye tena anabadilisha akavaa zile white.
Picha picha nyingi sana.
Kwa hiyo yani kwenye party alibadilisha nguo nini kama mara mbili hivi.
Yeah. Unaona na
Kwa hiyo alikuwa amejiandaa sana kwa ajili ya party ya mtoto wake.
Kweli, na hii hapa hivi nyeusi ndo manake ndo ile ambayo alishona pamoja na mamake.
Ya ambayo zile ambayo alionekana hapo.
Zinafanana fulani hivi.
Okay.
So Mange Kimambi baada ya kuposti hii picha akaja akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba happy birthday young king. Happy birthday young king. Hamisa Mobeto na D Dylan, toto zuri na meno unayo. Akaweka vimoji fulani vya love kwamba toto zuri na meno unayo.
Na meno mtoto anayo.
Mtoto zuri na meno Sasa nani ambaye hana meno?
Anayo. Hapo ndo swali linakuja la kujiuliza.
Yaani hapo wanatugeza, manake inabidi wewe mwenyewe ujiulize ni nani ambaye hana meno.
Huyo Mange Kimambi baga anakuwaga na hasira na mtu? Anaamua yani kwa njia yoyote tu mimi lazima
Huyu hapa anaitwa P Fashion Trendings, anasema kwamba kwa hiyo ni wanani vibogoyo dada. Mange Kimambi akaweka vimoji fulani vya kucheka na kusema mimi bwana sijui.
Mimi sijui nani.
Lakini sasa unajua wale watoto wale wawili
Ya wale watoto wa South.
wa Zari.
Wote hawana meno. Sio kwamba meno hawana, yani kwamba ni vibogoyo, hapana, yale meno ya juu sio yashafanyije wale watoto.
Yaani yale meno sana bado anaota sasa ushafanyaje nini sasa?
Sasa yani si ndo nakwambia wote meno, yani ninachotaka kuongea ni pointi sawa, kabla hujanikosoa, ni kwamba wale watoto wote hawana meno. Unaona ya huku juu. Kwa hiyo huyu hapa ameweza kusema kwamba mtoto mzuri na meno anayo. Kuja kuangalia tukisema kwamba labda katoka kwa sababu ya utoto, meno, wametoka meno kwa sababu ya utoto, sawa, inawezekana ni vile, lakini mbona wakina fans na huyu hapa mwenzake anayo. Unaona?
Na Dylan ni mdogo.
Na yeye ni mdogo ana miaka 3, wale wengine mwingine 5, mwingine 4. Kwa nini hawana meno?
Ila
Ndio maana hadi Mange Kimambi kile tumbaga na kiwaza, ndio maana hapa ameandika kwamba hivi, mtoto lizuri na meno linayo. Kwa wengine wale hawana meno.
Sasa tuongee vibaya, lakini kwa sababu ile ni ukuaji, lazima meno yanakuwa yanatoka vitu kama vile. Unajua kwenye ukuaji wa watoto lazima unapitia kuna kutoka meno mawili, matatu au yote yakatoka, yakaja meno mengine. Lakini Mange Kimambi bana anaonyesha kabisa anapiga jungu bana. Kama na meno kanao katoto kenyewe waka. Sasa namuuliza, je, ambao hawana meno ni kina nani? Yeye anakuambia mimi sijui ni kina nani, wewe mwenyewe utawatafuta. Na sisi hatuwajui, sio akina Tiffah, ila akasema watoto, kuna watoto wengine hawana meno. Huwa ni wengi lakini sio akina Tiffah. Ukuta hata mtaani watoto havina meno.
Huyu hapa anasema kwamba Mange una maneno sana. Sasa asijekuwa na meno Latifa au asiyekuwa na meno ni Latifa au iwe na kwamba iwe na isiwe, Tiffah atabaki kuwa wa kwanza tu. Anasema wewe Mange Kimambi una maneno sana.
Una maneno sana.
Kwa hiyo asiyekuwa na meno ni nani?
Latifa.
Latifa au?
Au Nillan au nani? Nani Nasibu yeye hajaota meno bado. Yaani kenye totally hakana meno.
No.
Katakuwa kashaanza kuota yale meno ya juu bana.
Kweli?
Kwa si atakuwa kashaanza kuota meno. Ashaanza hivi.
Mwingine anasema kwamba mnamaliza maneno tumboni, hujafa hujaumbika. Kwa wote wanaofurahia Mwenyezi Mungu fundi. Happy birthday King. Mwingine anasema kwamba kuwa wa kwanza sio tatizo, ili mradi baba yao mmoja, wote damu ya Diamond, wenyewe hawabagui, mwenyewe hawabagui. Acha roho mbaya bwana Mange Kimambi.
Lakini hajamaanisha hivyo kubaguliwa.
Yeye hajamaanisha kubaguliwa, yeye amesema kwamba meno
Katoto kazuri na meno kanayo. Sasa wengine sasa ndio hivyo jungu, yani kama vile dongo fulani hivi, ila hajamtaja ambaye ana meno ni nani, ila tukasema katoto kazuri na meno kanayo.
Huyu hapa anasema kwamba hajataja mtu jamani.
Okay.
Kuna maanisha kwamba ndo kamaanisha mjinga hawezi kuelewa, ndo kashamaanisha hivyo na mjinga hawezi kuelewa. Kuna mwingine akasema kwamba hajataja mtu ila wewe ndo unamtaja jamani. Kuna mwingine akasema kwamba atabaki kuwa wa kwanza ila sio Mtanzania.
Nani huyo sasa?
Huyu alisema kwamba hivi iwe usiwe Latifa ndo wa kwanza.
Ila sio Mtanzania.
Sasa huyu hapa anasema kwamba atabaki sawa kuwa wa kwanza lakini sio Mtanzania.
Kachanganya manake nchi Uganda na Tanzania. Mtanzania pia ni Neil na Dylan.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba okay, atabaki kuwa wa kwanza, kwamba na atabaki kuitwa mtoto wa Mondi, hajawahi kutrend mitandaoni na kupewa wa baba tofauti, mara Jagwa mara Mondi. Tutolee shobo za kujipendekeza kwa Hamisa hapa. Unapenda kumsifu mtu mwenyewe haongei hata mengi.
Na
Kwamba bwana huyu Tiffah huyo Hana meno lakini hajawahi kutrend mitandaoni kwamba ana baba tofauti.
Tiffah. Kwamba ana baba tofauti.
Mara Jagwa mara Mondi.
Okay.
Kwa wamuache Tiffah kama Tiffah.
Kama alivyo. Okay, kweli.
Watu wana mambo.
Watu wanapekua. Wanatafuta huku na huku, wanatafuta maneno, eh? Wanatafuta maneno yani.
Kwa hiyo sawa kwamba kila siku unarudia yale yale tu. Mimi sioni jipya bwana. Kuna mwingine anasema kwamba sio meno na swaga pia vile vile. Kuna mwingine anasema kwamba hapo kwenye meno watu wazima tushaelewa.
Amemaanisha nini?
Kuna mwingine anasema kwamba nimecheka sana, huyu meno anayo haki ya nani, hali pipi ovyo.
Kama wale wengine, wale chocolate, wale si unajua chocolate nini?
Chocolate nini?
Vitu vya sukari,
Unajua South Africa kule nini, maisha fulani hivi simple,
Mapiza, manini, nini, yani yote wanaletewa watoto na kula. Huenda hapa akatoa labda yale maniaji akatumii mengi sana kama wengine hawa.
Okay. So hapa hivi inavyoonekana ni kwamba watu bwana wameshagundua mchezo.
Okay.
Kwamba anayezungumziwa hapa hivi si mwingine bali ni mtoto wa Zarina Hassan Zari Boss Lady, au watoto wa Zari wote wawili, Tiffah pamoja na Nillan.
Zari the boss. Sure. Kweli.
Bwana, weka komenti yako kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.